Rais Donald Trump na mshindani wake Joe Biden leo amepambana katika mdahalo wa pili na wa mwisho kwenye mji wa Nashville katika jimbo la kusini la Tennessee. Zainab Aziz anaeleza zaidi juu ya mdahalo huo wa mwisho kabla ya uchaguzi wa Marekani.
Biden aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani hapo awali amesema Trump hafai tena kuwa rais wa nchi hiyo kutokana na vifo vya Wamarekani zaidi ya 200,000 vilivyosababishwa na maambukizi ya virusi vya korona. Katika mdahalo wa leo uliofanyika kwa staha tofauti na ule wa kwanza, Rais Trump amedai kwamba chanjo dhidi ya virusi vya korona inakaribia kupatikana nchini Marekani. Trump alirudia tena kumtuhumu Biden na mtoto wake Hunter kwamba walifanya vitendo visivyo vya maadili nchini China na Ukraine. Vile vile Trump amemtuhumu Biden kwamba amepokea fedha kutoka Urusi. Joe Biden amekanusha madai hayo na alitetea familia yake. Biden alibaini kuwa ameweka wazi mrejesho wa kodi aliyolipa kwa kipindi cha miaka 22 na akamtaka Trump aonyeshe marejesho yake ya kodi badala ya kuwapakazia wenzake maneno yasiyo na ushahidi. Trump akajibu,
We had a deal all done. As soon as we're completed with the deal, I want to release it.
Nitaweka bayana haraka iwezekanavyo.
But I have paid millions and millions of dollars.
Nililipa kodi mapema kabla ya wakati katika miaka kadhaa iliyopita.
I paid in advance.
Nililipa mamilioni ya dola.
It's called prepaying your taxes.
Wakati zimebakia siku 11 kabla ya uchaguzi, Rais Trump anayewania muhula wa pili amejitetea juu ya madai ya kuwa na akiba ya benki nchini China. Trump amesema akiba hiyo ya benki ni ya toka mwaka 2010 wakati alipokuwa mfanyabiashara. Juu ya kuingiliwa kati uchaguzi wa Marekani, makamu wa rais wa zamani Joe Biden amesema,
I made it clear that any country, no matter who it is,
Nimeweka wazi kuwa nchi yoyote, bila kujali ni ya nani, itakapoingilia katika uchaguzi wa Marekani, basi italipa gharama kubwa.
will pay a price. They will pay a price.
Mdahalo huo ulikuwa ni fursa ya mwisho kwa Trump kuweka mkazo kwenye kampeni iliyotawaliwa na janga ambalo limesababisha vifo vya zaidi ya watu 220,000 nchini Marekani. Kura za maoni zinaonyesha Trump yuko nyuma ya Biden, ingawa mashindano bado ni makali katika baadhi ya majimbo yanayogombewa ambayo yana nafasi kubwa ya kuamua kinyang'anyiro hicho cha urais nchini Marekani.
Shukran sana Zainab Aziz kwa ripoti hiyo. Zikiwa zimesalia siku 4 kufikia uchaguzi nchini Tanzania, vyama mbalimbali vinavyoshiriki katika kinyang'anyiro hicho viko katika mikimbio ya mwisho mwisho ya kampeni za kutafuta uungwaji mkono. Lakini je, mchakato mzima wa maandalizi ya kura hiyo umekuwa vipi? Kutaka kupata picha kamili, nimezungumza na Richard Shaba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini humo, na hapa anaanza kwa kunipa tathmini yake.
Dada Tatu, kwa kweli tukitizama mwaka 2020 maandalizi ya vyama yamekuwa makubwa. Kila chama kinaelekea kimejipanga kwa muda mrefu na kinatekeleza ratiba zao vizuri. Mwaka huu ratiba imetolewa mapema, hata sisi wananchi tulikuwa tunafahamu chama gani kitakuwa wapi siku gani. Kwa hiyo hiyo nayo ni jambo jema, na wagombea wanazunguka karibu kila mahali, wanasikilizwa vizuri tu na wananchi, na nadhani kwa mwaka huu ukiangalia jinsi taratibu zote zinavyoelekezwa, mwananchi ana fursa nzuri sana ya kuamua anamtaka nani.
Kumekuwa na nafasi sawa ya kampeni na uhuru wa kufanya kampeni kwa vyama vyote vinavyoshiriki.
Hilo naweza kusema ndio, kwa sababu hata vyombo vya habari mwaka huu vimekuwa na msisitizo au zimewekewa msisitizo wa kuweka matangazo au kuhusisha vyama ambavyo viko kwenye kampeni, kwa sababu hata vyama vidogo sana unavisikia kiongozi wao anazungumza au viongozi wao wanazungumza katika vyombo mbalimbali vya habari. Kwa hiyo kwa mtazamo huo, naona kwamba karibu kila chama kimepewa fursa kutokana na ukubwa wake.
Na sasa tukimwangalia mfalme ama malkia wa uchaguzi ambaye bila shaka ni mpiga kura mwenye sauti ya mwisho, ana uhamasisho wa kutosha hivi sasa kuona kwamba anajua ni nini hasa anataka kukipigia kura, ana ufahamu wa kutosha akijua kwamba ni sera gani anazitaka. Ufahamu kama huo umeletwa karibu kwake.
Ukiacha viongozi wa vyama, wagombea, vyama vyenyewe, lakini uje kwenye Tume ya uchaguzi, mashirika ambayo sio ya kiserikali, taarifa mbalimbali, matangazo mbalimbali, yani toka tuanze mchakato wa kampeni haya, hizi taarifa zinatangazwa karibu kila siku. Sasa naamini hata yule ambaye alikuwa mzito wa kuelewa atakuwa amepata fursa ya kuelewa nini kinaendelea, nini anatakiwa kufanya, afanye vipi, kama anataka kuchagua anachagua vipi, ila anasisitiziwa achague kiongozi anayemtaka yeye.
Hali ya usalama unaizungumzia vipi?
Hali ya usalama ni nzuri. Hata juzi ndugu yangu Tundu Lissu alisema wazi wazi kwamba ameridhika, amefurahi kusikia kwamba kazi ya vyombo vya usalama ni nzuri. Ndiyo, wao sio malaika, kuna makosa hapa na pale, lakini kwa ujumla wao amefurahishwa na utendaji wao. Kwa hiyo hali ya usalama ni nzuri sana.
Huyo alikuwa ni Richard Shaba, mchambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania.